Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu ametupa neema leo tujifunze jambo zuri sana ambalo litaweza kutusaidia kwenye tathnia yetu ya mahusiano, tathnia yetu ya mapenzi, tathnia yetu ya uhusiano wa mtu na mtu, hususan kitu ambacho kinaharibu maisha ya watu wengi duniani. Tukikaa tukatafakari, tutajiuliza maswali kwamba kwa nini kwenye maisha yetu ya mahusiano ya kimapenzi tunakuwa na changamoto. Lakini leo nataka tuje na darasa ambalo litaweza kutusaidia kwenye safari yetu ya maisha kama watu ambao tunahitaji tuone mkono wa Mungu kwenye maisha yetu ya mapenzi, tuone mkono wa Mungu kwenye maisha yetu ya mahusiano, ya uchumba, hata ya ndoa. Sasa haya ni mambo ambayo lazima uyajue. Ni mtu ambaye unapitia changamoto, umekataliwa, unaonewa, unaumizwa, unaachwa, una mikosi kwenye masuala ya mahusiano, huna tumaini kabisa na umeshachoka na ukata tamaa, hakuna matokeo yoyote kwenye maisha yetu yako ya mahusiano. Haya ni mambo ya msingi, lazima uanze kujiuliza, uanze kuyafanyia kazi, uanze kuyajua ili uweze kupata matokeo. Wewe unayeumia, haya mambo yazingatie. Cha kwanza, jua mahusiano yoyote ya ndoa au yoyote unayohitaji mazuri yanahitaji elimu. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unahitaji elimu. Elimu ya nini? Juu ya uchumba. Unahitaji elimu ya nini? Elimu juu ya yule mtu unayetaka kumwoa au unayetaka kuolewa kwake ni mtu wa aina gani? Ametoka kwenye familia gani? Wazazi wake ni watu wa aina gani? Je, nina ufahamu juu ya kula anakotoka? Nina ufahamu juu ya nini kinaendelea kwenye maisha yake? Kuna watu wengi leo wameumia na wamekosa mtu sahihi. Si kwa sababu wangekosa mtu sahihi, ila ni kwa sababu hawakutaka kufuatilia kujiridhisha kwanza kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kama hutaki kuja kuumia kwenye uchumba ili uweze kupata matokeo ya ndoa kirahisi, lazima uwe tayari kuzingatia jambo hili. Ukubali kutunza thamani ya mwili wako, thamani ya thamani yako, ili usije ukachezewa, ukaharibiwa, ukaumizwa, ukateswa, ukachezewa na kupotezewa thamani. Wadada wengi leo wamekuwa ni wahanga wa hivyo, sababu wamekuwa ni watu ambao wanajitoa kwa watu kabla ya kupata wao wanachokitaka, na hilo limekuwa ni jambo baya kwa watu wengi. Lakini pia wakaka wengi wamejikuta kwamba wanaanza kuhudumia kama wazazi na wakati bado hawajafika kwenye ndoa. Kwa hiyo wamejikuta wamepoteza fedha nyingi, na unapokuwa umepoteza sana, kinachokuja kukuumiza si kwamba mtu amekukataa, hapana. Unachofikiria, kwa nini nimewekeza muda wangu, nguvu yangu, fedha yangu nyingi sana, lakini matokeo yamekuwa zero. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua ni kuwa tayari kusimama katika ubora wa maisha yako. Je, umetengeneza ubora gani kwenye maisha yako? Kumbuka, watu wanapenda vitu vilivyo bora, vitu vinavyovutia na vitu vya thamani. Sasa ukijikuta hautengenezi thamani, unataka thamani itengenezwe na mtu juu yako, hapo ndipo tunapoanza kufeli, hapo ndipo tunaanza kukata tamaa, hapo ndipo tunaanza kukosa mwelekeo, na hapo ndipo tunachezewa na kuumizwa. Lakini thamani yako inategemea wewe umesimamia vipi ndoto zako, umejiwekea vipi malengo yako kwenye maisha yako, umesimamia ubora gani wa kujiheshimu na kutojimwaga bwii bila kuzingatia misingi ya kimungu. Lakini mwisho kabisa, Mungu unamjua kwa asilimia ngapi? Ukifuatilia vizuri, Hawa kuja kutokea alimkuta Adam kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo alipokuja akabadilika, alibadilika, lakini mwenzi wake alimkuta kwenye uwepo wa Mungu. Na wewe ukikuta mchumba wako au mwenzi wako au mwanandoa wako mmetokana na mapenzi ya wanadamu, ina maana mahaba huwa yajengi ndoa. Kinachojenga ndoa ni maamuzi yanayofuata neno la Mungu. Kinachojenga ndoa yenye kutoteteleka si mahaba, kwa sababu itafikia hatua mwanzo mtakuwa mnavutiana, mmependana kweli, una kiu na yeye ana kiu, lakini ile kiu yawezekana ya tendo la ndoa iishe. Lakini je, unawezaje kuvumiliana na yule ambaye sasa ameshakuwa mzee? Huyu ni mzee, hana nguvu, na wewe muda mwingine ni bibi, huna nguvu, mnaweza kuvumiliana? Kwa tunarudi kwenye maamuzi kufatana na neno la Mungu linasemaje, kwamba alichokiungamisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini unarudi kwenye misingi gani ya kujua kwamba nyie si wawili tena, bali ni mwili mmoja? Kwa lazima mkubaliane na mkae kwenye misingi inayompendeza Mungu. Kwa hiyo wewe unayeumia, unayeteseka, asilimia kubwa ya wanandoa wengi waliohitaji ndoa hawajapata matokeo ya ndoa ni kwa sababu wao wameruka mpaka kama maji. Badala ya kuanza 1, 2, 3, wameanza 10, wanaanza kudrop mpaka 1. Sasa unaanza kitu ambacho ni cha ndani ya ndoa, unakianza kwenye uchumba, unaanza kwa kuzaa, ndo unakuja kwa kufanya vitu vingine. Hapana, anza kwa kutengeneza ukaribu wa karibu ambao wenye mipaka, chumbiana, lipa mahari, oana, ingia kwenye ndoa. Sasa muingie ndo mfanye tendo, baada ya tendo ndo muweze kupata mimba, mpate watoto. Sasa unataka uanze na mtoto alafu baadaye ndo mje kuchumbiana. Ndugu, kuna biashara gani hapo inaendelea? Kwa hiyo rudi kwenye misingi inayompendeza Mungu, mtegemee Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako. Hata kama ulikuwa unaona ni kawaida, ni Muislamu, ni Mkristo, ndugu, Mungu hadhihakiwi. Anachohitaji ni kanuni zake. Unapoacha kuzifata, ina maana utapata madhara. Kwa nini utapata madhara? Yohana 10:10 inasema shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo unapokuwa haumjali Mungu, haumthamini Mungu, kazi ya shetani ni kuharibu ile mipango mizuri ambayo Mungu amekuwa ameiandaa. Kwa hiyo wewe chukua hatua, badilika, utamwona Mungu, utapata ndoa kirahisi, utapata uchumba kirahisi. Kumbuka tupo Kimara Korogwe, lakini pia unaweza kututumia na unaweza kututafuta kwa njia ya simu, tutakushauri. Lakini pia utaweza kupata vitabu vya uchumba na vya mahusiano, na mamilioni ya watu waliokuwa wanataka kujiua leo wanaishi kwa furaha, waliokuwa hawana ndoa leo wana ndoa, waliokuwa hawana uchumba leo wana wachumba, waliokuwa wamekata tamaa ya maisha leo wanatumaini. Usichoke, usikate tamaa, yote kwako yanawezekana ukiwa na Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Thank you for watching.